13 mgongoni, anapiga huku inakwenda nje, mvage mvage. Dakika zozote kutoka sasa, mtazamaji, ngarambe hii itakuwa inafika ukingoni. Anapiga vizuri tena zaidi, 13 anakata. Dakika za jioni hizi kuhesabu faida na hasara. 16 mgongoni, anapigwa kile kwenda chini na mbwa amka bana. Haya, 13 na gani bana? Ai. Yeah. Haya, na papo hapo center referee anaweka kipenga baina ya mdomo wa juu na mdomo wa chini, ishara tosha kwamba kutoka uchanja huu wa Kiwanja full time, Megastars bao 1, White Rose bao 1. Sauti ya Radi Mwana Sport, na nazama nikirejea narejea na maoni ya wachezaji na kocha, usicheze mbali.
So, tuende kwa center.
Mwana hizo baridi senior we.
Fanya fanya.
Mtone kwa center.
Nenda hapo center.
Wale wale sasa.
Si katika nikaweka tena ingine. Pia wana hao nitoka.
Ah. Anaenda wapi? Kocha hapa. Captain. Mambo?
Poa.
Kocha zenyewe kwa?
Coach, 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 coach.
Sio huyu. Oh.
Ndio ule huko.
So tutaifanya moja moja eh. Ni coach team. Tungoja kocha tumaliza nao, sio? So tuanze na captain. Tuanze na captain. Sawa? Naam mtazamaji, kama unavyoona kwa sasa ni picha za moja kwa moja kutoka uchanja huu wa Kiwanja. Mechi imeweza kutamatika, vijana wa timu ya Megastars dhidi ya White Rose na imeishia sare, na papa hapa niko na nahodha wa timu hii. Kwanza kabisa captain, game imekuwaje?
Game imekuwa poa though officiating kidogo kidogo, errors moja mbili, though tumekubali man is to error. Makosa inaweza patikana na tunajaribu kuimprove next game tusirudie makosa kama hiyo. Lakini game imekuwa sawa, the fans were friendly, hakuna vurugu yoyote and we appreciate, we have really enjoyed the game. Yeah.
Mlitangulia kufunga kipindi cha kwanza na mkarejeshwa bado kipindi cha kwanza, labda mlilegea ama kipi kiliendea kisha mmerejea katika mechi hiyo?
Palikuwa na ulegevu kidogo kwa my defense line, lakini kufikia wakati wa mapumziko tumeweza kurekebisha na angalau game imekuwa ngumu, lakini tumeenjoy.
Unazungumziaje goalkeeper wenyu siku ya leo?
Goalkeeper kulingana na maoni yangu naweza mpea man of the match. Amemake 3-4 saves, very crucial. Yeye ndo amekuweka kwa game. Yeah.
Asante sana captain, na nawatakia kila la heri. Nafikiri pia nitapata nafasi niweze kuzungumza. Tuna kocha wa timu hii ya, labda tuanze na kocha kocha wa timu hii mtazamaji, ya vijana wa timu ya White Rose kama sijakosea.
White Rose.
Kwanza kabisa mazoezi yamekuwaje kwenye kambi kabla ya siku ya leo?
Game imekuwa fiti. Naitwa Coach Saimo, nimetoka huko Ikino, timu ya White Rose. Game imekuwa poa, ilikuwa competitive poa. A home team imecheza game, pia sisi tunajaribu kujituma juu pia kupata hiyo draw ya away si mchezo, lakini vijana wako sawa, wanajituma, qualities tuko nazo both of the team. Kama kuna vile inawezekana yao vijana watie bidii kwa zoezi, tuko na qualities, we can take this team zetu far. Haja ni tujitume na hiyo spirit. Discipline nimeona both team iko sawa na officiating, sita bonga sana kuhusu officiating. It was a good juu kucontrol hiyo game 90 minute sio mchezo. So I congratulate each and everyone mwenye alikuwa kwa hiyo game, na tuende na hiyo spirit na tutapeleka hizi talent zetu far.
Goalkeeper ameonyesha a lot of maturity, maybe yeye ni baadhi ya viongozi katika timu hiyo yenu.
Our goalkeeper is one of the senior players, ni mtu ako na experience, ameshika for a long time, tumecheza na yeye more than 8 years.
So hiyo experience ndio imetuweka kwa pitch. Ametubeba second half juu amefanya save hizi zile kadhaa kadhaa, lakini akiendelea na hiyo spirit hiyo, tujaribu kuencourage bado wao ma juniors, isikuwe tunategemea hawa seniors players juu kila time tunataka tukuwe na grow nyingine inakuja hapo nyumbani, lakini for our goalkeeper Kograt amejituma venye inafaa, yeah.
Chelsea dhidi ya PSG usiku wa leo, tuwekelee pesa wapi?
Chelsea versus PSG, hiyo ni sure bet.
Wapi?
Winner ni mmoja mwenye amezoea kuchukua trophies.
Chelsea. Sisemi kitu, huyo ni kocha mtazamaji wa timu ya White Rose, na vile tazungumza na meneja mwingine hapa karibia tu bomba. Coaches, labda kwa majina yako unaitwa nani na mechi ya leo imekuwaje?
So majina yangu naitwa Moroki, ni mimi assistant captain, assistant coach wa hiyo team. So game ya leo imekuwa game ngumu. Both teams had qualities. Congratulations to Megastar. Tulifunga mapema wakarejesha mbao, na pia ulegevu wetu pale ndani ya uwanja imekuwa makosa ya hapa na pale, lakini najua tutarekebisha. We learn from mistakes every now day and then. Na ndio maana wakati tulienda half time we managed to identify the mistake na you have seen we haven't conceded. Congratulations to the goalkeeper. He's a senior goalkeeper. He's a team senior goalkeeper. So I believe he's learning every day. Na pia mdogo wake pia yule alikuwa pale nje alikuwa ameonyesha na maumivu, lakini bado akasimama. So najua hata huyo mwingine akiwa pale nje alilearn kitu pia. Yeah, so congratulations to Megastar so much. Na ni accept, like we accept the draw. The game has been fair. Officiating kidogo sijui imeenda ulegevu side moja, lakini tuna appreciate hatujafungwa, hatujafunga na najua mambo itajipa tu.
Chelsea dhidi ya PSG usiku wa leo, tuweke pesa wapi?
Mimi ni mwenyeji Chelsea, lakini game ni ngumu.
Tosha hiyo. Hapo kwa Chelsea kwa sababu nafikiri pia atapata nafasi tuzungumza na assistant captain, labda atakaribia baba kwa captain. Mchezo mlianza kwa pressure hali ya juu, mkafunga bao la kwanza, mkafungwa, kipindi cha pili mkarejea, mko na momentum mzuri. Siri yenu ni nini katika kikosi chenyu?
Siri ni kwamba tuko na wachezaji wenye uzoefu wa hali ya juu na pia ile cohesion, umoja wa wanachezaji. Tuliweza kudhibiti wale wachezaji hatari kwa ile timu ya Megastars haswa kule kwa flanks. Na nafikiri hiyo ndio pia imetupea hiyo point. Mchezo umekuwa mgumu, lakini tunashukuru. Nafikiri kipa wetu amefanya kazi. Tumekimbizwa na tumekubali, lakini tunajivunia pointi moja ugenini. Yeah.
Kila la heri Chelsea dhidi ya PSG.
May the best team win, lakini pale naona tu PSG atachukua. PSG anacheza mchezo mzuri, lakini Chelsea sawa tu, but na support PSG.
Sisemi kitu mtazamaji. Vile vile napata nafasi ya captain wa timu hii ya Megastars. Captain, kwanza kabisa kwa majina na pia mechi ya leo imekuwaje?
Naitwa Nelson. Mechi ya leo tulitarajia kuwin, results zimeenda vile ziko. Ukiona hatujafurahia, naona wameenda kama wamekasirika, hatuku expect kitu kama hiyo. Tumejituma, ni chances tu ama tuseme bahati ndio haijasimama leo. Lakini next time acha ni wa wish the best. Tukikuja kupatana tena next season, tutajua vile kutafanyika.
Mko wengi wakisema pale kwenye bench wakasema kwamba hawajakuzoea kwenye safu ya nyuma na wanasema kwamba huko mbele mmekosa wachezaji ambao wana ubunifu wa hali ya juu. Labda kuja kwako kucheza nyuma labda imeathiri safu huko mbele.
Kidogo naweza sema labda, but sidhani pia kwa sababu wenye wamekuwa huko ni maana wamejituma kabisa. Labda ile combination kidogo kidogo vile tunakuanga nazo maybe ndio zinaweza kuwa zimeleta shida, lakini tumecheza sawa sana vile ilifaa tucheze. Ni bahati tu vile nilisema ndio haijasimama.
Mlikuja sare au mlikuja ushindi?
Tulikuja ushindi, hatukuja sare, na tulikuja na over 3.5. Tulijua hapa ni kuwin kuwin, lakini imefanyika hivyo vile imefanyika.
Nafikiri itakuwa sawa, ndakutafuta siku nyingine labda Chelsea dhidi ya PSG.
PSG kichwa. PSG kichwa.
Ushasema, sisemi kitu hadi siku nyingine. Nashukuru sana. Haya, bila shaka mtazamaji, huyo ni captain wa timu hii ya Megastars anasema kwamba PSG kichwa, na anasema kwamba amekuwa kwenye mazoezi na amejiandaa vizuri. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sauti ya radi mwana sport nene na kuja njamvi la matangazo ya siku ya leo hadi siku na wakati mwingine, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Nisemeje? Heri kufa kuliko kufariki. Kwa heri. Mambo.